Umewahi kuwa katika mahusiano ambayo ndugu au watu wenu wa karibu wamekuwa wakitamani sana muachane? Yaani ni kama vile wanakuwa wanaona kuwa pamoja nyinyi mnafaidi sana, lakini ukija kwenu nyinyi wawili ambao mpo katika mapenzi mnapendana, asikwambie mtu. Sasa Hamisa Hassan Mobetto bado anapitia katika hali hii. Kuna watu ambao wanatamani Hamisa na mpenzi wake waweze kuachana, lakini Hamisa anasema kwamba mwambieni aniache, kama ataweza basi mimi nitawapa dunia. Kwa hiyo Hamisa anajihakikishia kwamba mwanaume aliye naye ni mtu ambaye hana uwezo wa kumwacha, na kama ataweza kumwacha basi Hamisa atatupa dunia. Sasa Hamisa tunavyojua hana uwezo wa kutupa dunia. Kwa hiyo kumbe dhahiri ni kwamba mtu aliye naye katika mahusiano ni ngumu sana kumwacha, yani yuko in love mpaka kapitiliza. Sasa story kubwa watu wanajiuliza ni nani huyo ambaye hana uwezo wa kumwacha Hamisa mpaka Hamisa ameenda kuandika hivyo kupitia Instagram page yake. Swali kubwa watu wamekuwa wakijiuliza, huyu ni Fred Vunjabei, lakini stori za karibu na watu wa karibu wanatupenyezea habari, wanasemaje? Kwani hamumjui kipenzi cha Hamisa? Kaka Simba mwenyewe, ndugu yetu ambaye ameenda kule Burkina Faso kwa ajili ya kufanya show, kumbe kwa Hamisa apindui wala hawezi kupindisha. Iseni kasema sasa mbona Mama Dangote amekuwa hamtaki Hamisa? Kwa nini tena kaka Simba hawezi kumwacha Hamisa? Jibu linakuja kwamba ukweli uliodhahiri ni kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Hamisa. Sema tu ni vile zile tofauti zilizopo kati ya wazazi ndo zimekuwa zikikwamisha mapenzi yao. Ingawa kila mmoja amekuwa akitangaza yupo single, lakini Hamisa uvumilivu umemshinda na kusema kwamba mwambieni aniache, kama ataweza basi mimi nitawapa dunia. Kwa hiyo kumbe uwezo wa Simba kumwacha Hamisa haupo hata kidogo. Unaambiwa mambo ni mazito kweli kweli. Kupitia Instagram page yake Hamisa ameposti picha mpya bwana, amekuwa mchalo kweli kweli na kuandika hivi: mwambieni aniache, akiweza nawapa dunia. Kwamba tumwambie huyo mpenzi wake aliye naye amuache, kama ataweza basi Hamisa atatupa dunia. Komenti zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amekuwa akikomenti vile ambavyo inaweza, lakini komenti nyingi zimeonekana za wanawake ambao waume zao wako karibu sana na Diamond Platnumz. Nimeona comment ya mzazi mwenzake na director Kenny amecheka akimaanisha kwamba anajua kinachoendelea, lakini pia nikaona comment ya mzazi mwenzake na Mbosso wakimaanisha kwamba Hamisa, tunajua kabisa umemshika bwana shemeji, lakini mbona mbwembwe kiasi hicho? Sasa baada ya Hamisa kuandika hivi, maneno mengi yakaenda kwenye mitandao, watu wakawa wanajiuliza ni nani huyo ambaye Hamisa anasema muache, asipomwacha atampa dunia. Tupite na comment mbili tatu alafu tujadili jambo hili kwa upana. Niliona comment ya mtangazaji kutoka pale Wasafi ambaye anaitwa Amigel, yeye alisema mdomo koma, akimaanisha kuna jambo labda analijua kutoka kwa bosi au kitu gani. Lakini pia nikaona comment ya anaitwa Maira, huyu ni mzazi mwenzake na director Ken kutoka pale Zoom Production, ambaye alisema e bana kama vile anashangaa huku anacheka. Lakini pia nikaona comment ya Rukia Ruki, huyu ni mzazi mwenzake na Mbosso, akasema bwana we, yani tena kaiandika ile bwana ina maa mengi kama yote kwamba bwana we. Hamisa alikuwa anaenda kuwajibu kureply zile comment zao. Kwa Amigel alisema da, afu huyu kwa Maira akasema kelele wewe, afu huku kwa Rukia Ruki akamjibu kwamba achaneni na mimi, akimaanisha yani wale kama vile wanataka kuingilia hivi. Lakini pia niliona comment ya Baba Levo, ya alimwambia hawezi kukuacha. Baba Levo alisema kwamba ishashindikana mama, hatoki hapo. Kwa hiyo Baba Levo pia anajua kama bosi wake kwa Hamisa ilishashindikana, hatoki kabisa. Kuna shabiki mwingine alimwambia Hamisa kwamba ushamroga sio? Hamisa akasema kwamba ni mroge kwa nini akati kishanogewa. Kwa hiyo Hamisa anamaanisha kwamba hawezi kumroga, wakati bebi mwenyewe alishanogewa. Watu wakasema kwamba Hamisa, sasa hili penzi lenu litakuwaje? Kwa sababu sio mara moja mara mbili mama mkwe amekuwa akikukana na hakutaki, na mbali tu na mama mkwe, hata huyo mwanaume uliye naye mara ngapi anaulizwa hadharani kwamba Simba, umerudiana na Hamisa. Simba amekuwa akikataa na kusema kwamba yani wewe na yeye mpo kwenye mahusiano tu, mnalea mtoto wenu Dylan, hakuna mahusiano ya kimapenzi. Lakini wanapokuwa wanaulizwa ni kama wanaruka, lakini watu wa karibu wanakuwa wanawaona kama ambavyo unaona hivyo kina Baba Levo, labda wanakuwa wanamuona kabisa bosi anaongea na nani, kina Ami, sijui kina Rukia Ruki, mzazi mwenzie na Mbosso, mzazi mwenzie na Director Kenny, na kama ambavyo unafahamu Director Kenny yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anajua vitu vingi kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa na Chibu bwana, penzi limerudi limepamba moto, na Hamisa anasema kwamba mwambieni aniache, kama ataweza nawapa dunia. Kwa hiyo ni kwamba anadhihirisha kwamba Simba hawezi kumwacha, atazunguka kote huko, sijui kwa kina Zari arudi kwa Zari, sijui aende kwa Tanasha, sijui aende kwa nani, lakini kwa Hamisa ndio kwanza amefika. Mtoto wa Kinyamwezi ana vitu vyake bwana. Anaachikaje kwanza? Yaani unamwachaje tu hivi kiurahisi rahisi? Kwa hiyo ni ngumu kumwacha. Kwa hiyo Hamisa anachomaanisha kaka Simba hawezi kupindua kwake. Watu walikuwa wakihusisha Fred Vunjabei, lakini stori za Fred Vunjabei na Hamisa kuna kipindi zilikata, ikasemekana kwamba mambo yamekuwa sio mambo, lakini Hamisa bado yupo kwa bebi wake, na unaambiwa Diamond amekuwa akimpenda sana Hamisa. Kuna sehemu aliwahi kukiri akasema anakubali sana kale kamshepu kasura nini, lakini kama ambavyo unajua tofauti zilizopo kati yao. Pia Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye hamkubali Hamisa, kwa sababu hata mtoto wa Hamisa Mama Dangote hajawahi kumkubali kama mjukuu wake. Ingawa Hamisa alithibitisha kwamba walikwisha kupima DNA na ikathibitika kwamba yule mtoto ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakuna doubt kwamba eti yule mtoto sijui ni wa nani ni wa nani. Anasema walienda wote kabisa, Simba pamoja na Hamisa na mtoto wao, wakapima vinasaba, wakaonekana kabisa moja kwa moja yule ni mtoto halali wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mama Dangote amekuwa ni bibi ambaye hamkubali yule mtoto, na moja kwa moja si mtoto peke yake, hata mama amkubali. Chanzo cha Hamisa na Mama Dangote kukosana tumekuwa tukikizungumza mara kwa mara, ni kipindi kile Hamisa amejifungua kumpelekea mama waandishi wa habari, ingawa Hamisa amekuwa akikanusha kusema kwamba hakuwahi kufanya vile, na mara kadhaa ameshajaribu kumuomba mama mkwe msamaha, lakini mama mkwe haombeki msamaha, hataki kabisa. Na mara nyingi amekuwa akisema kwamba ukoo umejaa, ukoo wake anaujua, kuna Naseeb Junior mtoto wa Tanasha, kuna watoto wa Zari, Tifa pamoja na Nilan, labda na wajukuu zake wengine, labda watoto wa Esma, watoto wa ndugu zake wengine, lakini mtoto wa Hamisa hamkubali katika ukoo wake. Na mara nyingi amekuwa akisema kwamba Hamisa asilazimishe ukoo kwa sababu tayari ukoo umejaa. Sasa watu wanajiuliza, kama ukoo umejaa, Hamisa mama mkwe hakupendi, kwa nini unaforce kuendelea kuwa katika mahusiano na Simba? Kwa sababu tayari unajua mapenzi ambayo hayana baraka za wazazi huwa hata sio mapenzi mazuri. Raha ya mapenzi kuna baraka za wazazi wote wa pande mbili, labda Mama Mobeto anamkubali Simba, lakini pia Mama Dangote anakuwa anamkubali Hamisa. Basi yanakuwa ni mahusiano mazuri zaidi, kwa sababu hata likitokea la kutokea, wazazi wanakutana pamoja kwa ajili ya kuwasaidia kama watoto wao. Lakini kwenda kuolewa sehemu ambapo mama mkwe hakukubali, si kwamba hawapo watu ambao wamedumu katika ndoa zao, mama mkwe zao hawakubali, wapo, lakini ni mahusiano fulani ambayo huwa hayana baraka na wengi wao huwa wanateseka. Ikitokea tu yule kijana labda uchumi ukapinda kidogo, akaacha kusaidia familia yake, unaanza kusema wewe amekuja kumchota kaka yetu hela sijui nini na nini. Kwa hiyo kwa level ya pesa, mali alizonazo Chibu, ikitokea sasa ndo akasema waoane, unadhani itakuwaje? Kwanza yule mama hawezi kuruhusu hiyo harusi, sijui tu itakuwaje, hawezi, asikwambie mtu harusi Hamisa olewe na Simba, haitatokea kabisa kwa Mama Diamond. Yaani hiyo sijui itakuwaje, kwa sababu kwanza atawazilia. Ushawahi kwenda kwenye harusi mama mkwe amezira, yaani haina raha, kwa sababu wakiita wazazi upande wa bi harusi, sijui wazazi upande wa bwana harusi, hawajitokezi, haina raha hata kidogo. Kwa hiyo yupo katika mahusiano ambayo upande mmoja haujayabariki kabisa, na yule mama mara nyingi akiona kabisa penzi limenoga, ndo huwa anaingiza visingizio vyake kwa inavyosemekana katika mitandao, basi mambo yanazidi kuparaganyika. Lakini wacha tuone itakuwaje, kama kweli atashindwa kumwacha ili tupewe dunia, basi tutaona. Kama ni kweli tu ni fiksi za Hamisa, labda ana kangoma kake huko anataka kukatoa, wacha tuone itakuwaje. So mwisho siku utakuwa wa kwanza kupata story kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuhabarisha kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.